Harakati za Bongo.
Unataka kupunguza mwili, unataka kuwa kama Mwarabu Fighter, ama unatamani kuwa na ndoto za kuwa kama Mwarabu Fighter, ama unaingia gym lakini hujui jinsi gani ambavyo unaweza ka maintain mwili wako na ukawa vizuri. Niko na Mwarabu Fighter, kila mtu anamjua, kila mtu anajua jinsi gani utendaji wake wa kazi jinsi ambavyo ulivyo. Ni naye hapa na atatueleza vitu gani muhimu vya kuzingatia ili kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa fresh. Bana bro, vipi? Hebu sasa tuambie, mtu akitaka kuingia gym, vitu gani muhimu ambavyo anavitakiwa kuvizingatia ili kuweza kumaintain mwili wake?
Unajua kila anaingia gym, kila mmoja anaingia gym kwa sababu zake. Kuna mwingine anaingia gym kwa sababu kashakuwa mzito sana na kaenda kwa dokta akapewa ushauri kwa bwana, kutokana na uzito wako huu usipoenda kufanya mazoezi unaweza kupata matatizo haya na haya na haya, ndio maana anaanza gym. Mwingine anaanza gym kutokana mimi nataka niwe bodybuilding. Mwingine anafanya gym ili awe model. Hivyo vitu vyote vinakuwepo. Yaani wewe ulivyo mwili wako unaweza kubadilisha ukawa ni model. Yaani ukawa ni mwili mdogo lakini ambao wenye muonekano mzuri. Lakini mwili huu unaweza ukabadilisha ukawa bodybuilding. Ukawa ni mabodi wako wengi lakini kuwa building nani kitu kingine. Ni muonekano. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa kinachozingatiwa ili uwe na building, kwanza uwe na unawahi kulala mapema lakini uwahi kuamka. Ule kwa wakati, ufanye mazoezi.
Yaani ni vitu gani ambavyo mtu anatakiwa kuvizingatia ili kuweza kuweka mwili wake sawa, kwa sababu vijana wengi wanaingia gym, matokeo yake mtu unakuta amevimba juu, chini mwembamba, unaona, mtu anapiga gym habadiliki. Ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvifanya? Consider zipi, process zipi, stage zipi ambazo mtu anatakiwa aanze nazo ili kuweza kuhakikisha kwamba mwili wake unakuwa sawa?
Cha kwanza kabisa inatakiwa uwahi kulala, yani upumzike mapema. Ila vile vile uwahi kuamka. Kama mimi ratiba yangu huwa nimechelewa kulala ni saa 4, lakini huwa nalala saa 3, lakini kwenye kuamka huwa nawahi kuamka saa 10 niko macho. Natumia lisali moja la ibada, natumia nusu saa za kufanya usafi usafi na mambo mengine. Baada ya hapo na dakika zangu 20 tu za kuoga na kula. Mimi asubuhi lazima nile. Asubuhi mimi huwa nakula, natengenezaga tambi za kuchemsha mboga mboga nini, lakini natengeneza bila seki sukari wala chumvi. Hizo nakula kama kuamsha tumbo, ili ndo naingia gym. Saa 12 niko gym.
Na gym ukifika, mazoezi gani ambayo unayafanya pale?
Inategemea katika wiki nafanya vipi. Kwa hiyo huwa nabadilika badilika. Mimi katika wiki linavyoanzia Jumamosi na Jumapili, mara nyingi Jumapili wanapumzika, lakini Jumamosi ratiba yangu inakuwa ni ya kukimbia aidha beach wapi, full cardio, lakini ni beach. Ila kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa huwa naingia gym, lakini gym ina ratiba ya mazoezi. Kuanzia Jumatatu na ratiba mpaka Ijumaa nafanya nini?
Na ni aina gani ya vyakula ambavyo mtu ukiwa katika hali situation hii ya gym hautakiwi kabisa, unatakiwa uviepuke? Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa napiga gym lakini sasa hivi nilishindwa, baadaye nikaambulia kitambi. Vyakula gani ambavyo unatakiwa uviepuke yani?
Sio kuviepuka kivile, sema sio vyakula vya kula mara kwa mara. Vyakula vyenye wanga sana kwa sana sio vizuri, aidha kama wali. Wali ukiwa unakula mara kwa mara sio mzuri, lakini ni chakula ambacho unaweza ukala leo, kesho, yani afu usipende sana kula usiku. Usiku saa 4 unakuta mtu anakula wali marage. Usiku pendelea sana kula vyakula saladi, kuku. Mimi usiku huwa nakula kuku labda wa kuchoma wawili. Yaani unaweza kula kuku wawili wa kuchoma ukanywa maji yako ukalala vizuri tu. Yaani hivyo ukala samaki wa kuchoma au ukatengenezewa nyumbani mchemsho fulani hivi. Yaani ndio vyakula ambavyo vya usiku. Kwa hiyo ukiweza kupumzika vizuri na kuweza kupata ratiba nzuri za kula na ukifanya mazoezi kwa bidii una gain vizuri na kile unachokitaka kinakuja.
Ndio maana nimekuuliza unataka uwe aina gani? Unataka uwe modo unakuwa, ukitaka tu nataka niwe punguze tu uzito, niwe tu mdogo napunguza uzito nakuwa mdogo, hivyo inawezekana. Ukitaka niwe bodybuilding unakuwa hapo ulipo wewe ni mkubwa. Yaani hapo ulipo unasema una kilo 80, lakini kama unaamua sasa nakuwa bodybuilding, kilo zinazidi na unakuwa mkubwa na mtu anakushangaa kwa sababu umefuata ratiba, umepumzika muda mzuri, umeamka mapema, umepata ratiba za misosi, umefanya mazoezi kwa wakati, unakuwa vizuri tu mzee.
Sasa kuna kijana yuko gym sasa hivi, mwambie kitu gani afanye ili kuhakikisha kwamba hatobadilika katika situation ambayo yeye ameamua kuwa nayo.
Aweze tu kuzingatia tu kupumzika na kula kwa wakati. Kwa kifupi yani watu wanaga ratiba ya kula. Unakuta mtu unakuta chai ya asubuhi anakunywa saa 6, lunch anakula saa 10, usiku anakuja kula saa 4. Na hiyo saa 4 sio anakula usiku, usiku anakula saa 4, anakula vyakula ambavyo vile vyenye wanga tuanza tu usiku saa 4, alafu kajaziwa bakuli la makande saa 4 usiku, au kajaziwa wali marage au nini, yani vyakula fulani ambavyo nani. Kwa hiyo apendelee kula kwa muda, alafu vyakula asilimia kubwa vyakula ambavyo kama unafanya mazoezi ya ku building board lazima uzingatie sana vyakula vya protein, sio vyakula vya wanga sana. Vyakula vya wanga unakula kidogo sana, lakini protein ndo vinaweza vikakunani. Na maanisha protein kuwa kuku, samaki, mayai. Mimi nakula mayai 14 mpaka 15 asubuhi. Ila mayai 15 sili mayai yenye viini. Asubuhi mimi nikifika hotelini natengenezwa mayai 14, washanizoea. Kuna hoteli yangu naingiaga mimi nikifika tu nitengeneze mayai 14 nachemshiwa haraka haraka, lakini wananitolea viini vya ndani. Napewa tu yale nakula 14.
Kwa haraka haraka, yani kwa sasa hivi unanyanyua kama kilo ngapi hivi?
Hizo ni balance kwa sababu kutokana na ratiba za misosi na nini, mimi huwa nainua mpaka kama ni squat, na squat mimi napiga kilo 180, 190.
Harakati za Bongo.
Yo,